Kumbuka kifo cha babake na mamake, ametokwa na wazimu.
Sawa.
Babake.
Hamwezi kuendesha pikipiki bila leseni wala helmet. Sasa mwenye leseni naomba aje hapa.
Kumbe ndo pikipiki mimi nilikuwa na mind bure, kumbe tuko kibao hivi.
Mko wengi ambao hamfuati sheria.
Sio hatufuati sheria, wewe hatufuati sheria ndugu yangu. Wewe ni pikipiki zinafanana kajiongeza.
Hebu.
Hizi pikipiki sikia sa blaza. Eti blaza afande sikia. Hizi pikipiki bana ni kwa ajili ya mafundi. Hizi zimetoka kwa ajili ya oda, sio za biashara. Sio unanielewa? Hizi pikipiki sio za biashara, ni kwa ajili ya mafundi wote nchini Tanzania. Mikoani, Dar es Salaam, Mwanza, sio Kigoma, sio wapi. Na hao mafundi wanazifuataje pikipiki ni akitimiza vigezo vya Magic Builders. Tumia bidhaa kutoka Magic Builders International. Pia waite wakusajili. Ukishajisajili tayari unaingia kwenye draw kujishindia pikipiki kama fundi. Sio unanielewa?
Aha.
Bidhaa zenyewe ni zipi sasa unazijua?
Ehe.
Kutumia White Skim All Put kutoka Magic Builders International. Kwa hivyo vifaa sasa ukivitumia, alafu kama umejisajili kama fundi, tayari unaingia kwenye draw kujishindia hii pikipiki bure, hata kama ni mkoani inatumwa, zinaenda mikoani kote.
Aha. Kwa mimi nikikamilisha hiyo vigezo na mimi naweza kupata pikipiki.
Mafundi sio matrafiki brother.
Ah, mafundi tu.
Kweli kweli baba sema wametuzoea sana hawa. We mtu anagongwaje mbele yako na upo kimya hivi? Unaona kama ni watoto wadogo, wana hasira wananchi, na nisongee peke yangu. Pauzeni sauti zenu.
Hebu. Wewe unajua tunachozungumzia hapa.
Ni kwamba haki lazima ipatikane. Unaweza ona Tanzania walivyonuna.
Haya, ngoja nisikilize.
Kuna Mtanzania kwa kuiba haki yake.
Aliyogongwa yuko wapi?
Jamani, tumuoneshe na tusimuogope, ni haki yetu, sisi ni wananchi. Kwa nini mnakaa kimya?
Ngoja subiri. Jamani, ndugu zangu, hebu endeleeni na shughuli zenu. Fungueni hizi hapa. Sasa huyu ataenda kunionyesha huyo mtoto aliyogongwa ambayo anataka haki.
Ah, sio mimi hao hapa.
Wewe utaenda
Hey.
Eh, babe.
Watu wana hela nyie, cheki.
Nani? Dubai.
Cheki hapo watu wana hela, tunakuja.
Wow. I wish I could have the one. We Ndaro. Ndaro.
Eh?
Njoo mara moja.
Unasema na enjoy.
Huyu hawa ni nani?
Eh?
Anakujulia hali. Hawa ni nani?
Sasa tuangalie video tu.
Hawa ni nani? Wewe niambie kwanza hawa ni nani? Achana na video. Hawa ni nani?
Ah, kumbe huyu hamna.
Mpigie.
Sawa.
Anakujulia hali kwa kama nani?
Huyu ni dogo tunakaa naye tu jirani tulisoma naye.
Eti uko.
Si huyu hapa.
Mpigie, mpigie.
Huyu tunapiga, si huyu hapa hawa. Hawa. Ngoja aishi. Ndio.
Piga.
Unamuhisia vibaya.
Unajingata-ngata nini? Piga.
Mbona ungehisia wengine hawa? Napiga.
Anakujuliaje hali kwa maneno ya ndani hivi?
Huku kesi ishakuwa ngumu kama nilivyowaambia.
Mwajuma utamu tena.
Ngoja, wewe tudili na hawa achana.
Mwajuma utamu tena.
Hawa
Oh, Mwajuma utamu ni nani?
ngoja tumpigie hawa kwanza. Wewe mtu
Mwajuma utamu kasema jana ilikuwa tamu. Ii.
wewe unamtaka hawa Mwaju.
Mwajuma utamu.
Hebu wewe sikuwa na msawa. Wewe.
Achana kwanza na hawa. Mwaju ni nani?
Sikia, hebu mimi nisikize vizuri. Wewe calm down. Wewe niboreshe msimamo.
Mwajuma utamu.
Sikia, hebu niachie shati, achia shati.
Mwajuma utamu ni nani?
Sikia nikwambie kwanza, kuwa na msimamo. Wewe unamtaka hawa, unamtaka Mwaju.
Mwajuma utamu ni nani? Kasema jana ilikuwa, achana kwanza na hawa. Hawa tutamuongelea later on. Mwajuma utamu ni nani?
Wewe unatakiwa na msimamo. Wewe umesema tumpigia, si tudili na hawa kwanza.
Huyo Mwajuma utasema Mwajuma ninamsubiri.
Lakini ingebidi tukadili na hawa kwanza. Wewe umesema unamtaka hawa, una Mwaju wa nini?
Subiri kwanza.
Huyu Mwaju huo mshika mawili moja litamponyoka. Wewe sikia.
Ile spana ya kushika.
Njoo tuongee na hawa sasa.
Hapana, mpigie kwanza Mwajuma utamu.
Ah, sawa, kaa hapa tumpigie. Tunataka tumpigie Mwaju. Lakini mara kwanza wewe ulimtaka hawa.
Hautalala hapa ndani. Achana kwanza na hao, hawa kesi yake nyepesi. Huyu ya Mwaju ni nzito, eti jana ilikuwa tamu kweli.
Sasa wewe
Unasema ni bora kuangalia mpira wewe.
umesema unamtaka hawa.
Muogope Allah wewe.
Bado sijammaliza hawa, unataka wewe huyu achana naye, situdili na hawa. Wewe umetaka.
Tusimalize hawa, mpigie Mwaju.
Sawa, napiga, it's okay.
Piga.
It's okay.
If You want to stay with me, call her.
It's okay. It's okay.
Yes. Na uweke loud.
Hii hapa. Eh, halo Mwaju, mambo vipi? Ndaro hapa bana, nipo na mke wangu hapa tumekaa sebuleni. Eti katuma ameona message ile sio umekosea, alikuwa anamtumia mtu mwingine kaja kwangu, kaiona, anaanza kuhisi labda eti tuna mahusiano sijui nini. Ndio ananiambia eti nipige niweke loudspeaker hapa tumekaa tunakusikiliza nini. Tuone utaongea nini. Tuko wote wawili hapa tunakusikia. Eti kuna chochote?
Mimi nimesema mna mahusiano.
Kuna chochote? Baby gani na wewe uelewi kodi, wewe uelewi kodi ya.
Baby. Baby. Baby, Mwaju amepiga. Baby, Mwaju hajaona siku zake. Baby, wewe unisikii? Na kuhakikishia kama wewe ni mwanaume mbwa wewe, lala humu ndani leo. Lala humu ndani. Babe. Nataka kumuona Mungu. Ulale humu ndani kama wewe ni mwanaume.
Kwetu sijaoa, safari ya kijijini imewadia.
Wewe. Wewe unaenda wapi au wewe?
Wewe si umesema kama mimi ni mwanaume lala humu ndani.
Kwani mimi nilikuwa namaanisha?
Wewe unataka unifanyaje?
Unaenda kwa Mwaju.
Wewe naijua.
Njoo.
Unifanyaje?
Njoo.
Wewe unachezea wanaume wewe.
Tuondoke, vitu vidogo hivi tunaelewana tu jamani, unashinda kunisamehe ha? Naomba nisamehe jamani, vitu vidogo tu vinaongeleka, tafadhali. Mimi unaniachana nani sasa hapa? Na unajua kabisa siwezi kuishi bila wewe. Please, rudi ndani. Nakuomba jamani, basi nisamehe, sirudii tena, haki ya Mungu. Please.
Kama nataka nikusamehe nisaidie 150,000.
Kuona hakika nikikupa tu 150,000 unanisamehe, tunarudi ndani.
Mimi sirudi humu ndani bila 150,000.
Kwa hiyo nikikupa 150,000 tu tunarudi ndani, si ndio?
Bwana wewe toa hela, mimi niwaze mambo mengine. Kama unipi mimi niondoke zangu, nikatafute mwanamke mwingine.
Basi basi.
Naomba ukawa.
Nakupa baba.
Ngoja tu kama mwenyewe. Nilikuwa naomba unisaidie na 50,000 hapa benki, maana simu yangu inakatakataga moto kila muda. 50,000.
50,000 tu. Na basi chukua hizi hapa zote. Na turudi ndani. Sawa. Endayo, unapenda kununa. Ai.
Lakini usiwe unanichokoza tena.
Hata sikuchokozi, nimekoma. Nabeba mimi.
Alafu nilikuwa nataka ununulie kiwanja, kuna kiwanja nilikuwa nimekipata hivi Kigamboni. Milioni 2.
Nitakununulia usijali.
Na pia
Haki ya Mungu.
hapo sawa. Shika hivyo, ngoja nikujia hapa tuzetu.
Sawa.
Haya. Nitaka nishangae mwanamke akupe 150,000.